Mimi sijui kama unaelewa hiki ambacho ninachoenda kukizungumza, na wala sijui kama unakijua ambacho ninachoenda kukizungumza sasa hivi, lakini ninataka nikuambie kwamba kila jambo linalotokea na linalofanyika sio jipya, sio jipya. Mambo yote yanayotokea sasa sio mapya. Bwana Yesu asifiwe. Na hata hilo ambalo linalotokea kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye eneo lolote la maisha yako sio jipya. Ni sababu tu kwamba haujaliona ndiyo maana unaona kwamba ni jipya. Lakini kila kitu kinachotokea kwenye maisha ya mwanadamu sio kwa bahati mbaya, ni jambo ambalo linakuwa limetokea kwenye ulimwengu wa roho. Labda umekuwa umejua ama haukujua, lakini huwa linakuwa kwanza linatokea kwenye ulimwengu wa roho. Nami ninakuja kukufahamisha jambo ambalo labda ulikuwa hulifahamu kuhusiana na Disemba, kuhusiana na mwezi wa 12. Watu wengi sana tunapozungumzia mwezi wa 12, mnaona festival, mnaona masherehe, mnaona vitu vingi sana vya kuburudika na mambo mengi sana, na mambo mengi sana. Lakini pamoja na kwamba mwezi wa 12 zipo baraka na tunazipokea, lakini nataka uelewe pia mwezi wa 12 kiroho, Disemba spiritual, Disemba kiroho. Mara kadhaa tumekuwa tukichukulia mwisho wa mwaka ama mwezi wa 12 kama mwezi wa kustarehe, kama mwezi wa mapumziko. Na kibaya sana zaidi ni kuwa watu wengi hawapumziki kimwili tu, si kwamba wanapumzika kimwili tu, lakini cha ajabu pia wanapumzika mpaka kiroho kabisa, kitu ambacho ni hatari, kitu ambacho ni jambo ambalo liko nyeti sana. Ikifika sehemu ambayo unapumzika kiroho, ujue mtu wa Mungu, maisha yako yanaanza kuelekea pabaya. Wengi wanakuwa hawana ratiba tena za maombi, hawana ratiba tena za mifungo, hawana ratiba tena za utoaji, hawana ratiba tena za ibada, hawana, yani ratiba za mambo ya rohoni zinakuwa hazipo, zinakuwa hazipo kabisa. Hasa na ukiangalia watu hawa, tukiwaangalia hawa watu huwa ninaona kwamba inaonekana kwao kama wameomba sana, wamefunga sana, wametoa sana, wamefanya ibada sana. Kwa hiyo inapofika mwezi wa 12 wanaamua kupumzika. Yaani wameshafunga sana, sasa wanatafuta nafasi ya mapumziko kwa ajili ya kusubiri mwaka mpya uingie, ndipo waanze ratiba mpya za kiroho. Watu wengi sana mpo hivyo, na labda na wewe unayenisikia upo katika kundi la hao watu. Kila mwezi Disemba wewe unapumzika, unasubiria mwaka mpya uanze, ndipo uanze tena ratiba za maombi, ratiba za mifungo, ratiba. Lakini kwa bahati mbaya sana nikujulishe kwamba shetani yeye hana muda wa kupumzika. Kadhalika pia Mungu alimekwisha kutangaza ndani ya neno lake, yeye hapumziki, hata sinzia wala hata lala. Hivi unafikiri kwamba Mungu na yeye angepumzika kwa ajili yako, wewe ungelikuwa wapi? Kama Mungu angeondoa ulinzi, angeondoa mkono wake juu yako kwa dakika moja, hivi unafikiri wewe ungekuwa wapi? Why unaacha kuomba, unaacha mifungo, kisa ni mwezi Disemba, nipumzike, ni mwezi wa mapumziko. Wengine mpaka wanaenda vacation. Hiki ni kitu hatari sana. Hiki ni kitu hatari sana. Kama kuna mwezi ambao ulitakiwa kupanda viwango na kuongezeka katika roho, ni mwezi wa 12. Yapo mambo hatari usiyoyajua yanayotokea, yapo mambo hatari usiyoyaelewa na ambayo labda hujawahi kufundishwa, ambayo yanatokea mwezi wa 12, kwa sababu ufahamu wa mwanadamu ndani yake unasoma kwamba Disemba ni mwezi wa mapumziko.
Ukweli huu ni kwamba Disemba ama mwisho wa mwaka ni muda wa kiroho zaidi sana ambao unapaswa kuutumia kiroho ili kuhakikisha unapinga kila chochote kilichojiinua, ili kuhakikisha kwamba unasimama kwenye nidhamu, lakini pia ili kujihakikishia kwamba umepanga ratiba zako za kiroho ili kujipanga kwa ajili ya majira mapya na msimu mpya wa mwaka mpya. Unajipangaje kwa ajili ya msimu mpya ambao upo mwaka mpya? Unajipangaje kwa ajili ya mwaka unaokuja? Unajipangaje kwa ajili ya mwaka mpya? Wengi wanasema mambo yameenda vibaya sana mwaka huu, kwa hiyo ninasubiria tu mwaka uanze. Kuna mtu ambaye amewahi kuniambia, mtumishi, kwa kweli mimi nimeahirisha mfungo, sikufunga mfungo tuliokuwa nao, na ninasubiria tu mwaka uanze nianze upya. Mambo yangu yameenda vibaya mwaka huu, yani nimefanya hiki, akaanza kunitajia, nimefanya kile, nimefanya na hiki, nimefanya na hiki, lakini hakuna kilichotokea. Sasa nikamuuliza, kwani umefanyaje Disemba ya mwaka uliopita? Je, ulitumia jambo hili kwamba urelax, usubiri mwaka uanze? Akasema ndivyo mtumishi, kwani mambo yakienda vibaya miezi mingine, mwezi wa 12 sasa ndio mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo utaona kwamba kuna namna fulani adui, nataka sikiliza nikwambie, adui hutamwona anakuja na mapembe hivi, anachokishambulia cha kwanza ni ufahamu wako. Akili zako ndizo zinazoshambuliwa kwanza na adui. Kabla hajajitokeza ndani ya nyuma yako na vitu kuanza kulia, anachohakikisha kwanza adui is to bring corruption in your mind, is to destroy your mindset, ni kuharibu kwanza ufahamu wako. Anakufahamisha kitu ambacho sio sahihi, udanganyifu, deception. Unaacha kukiamini kile ulichotakiwa kukiamini ambacho Mungu pia anataka usimame nacho. Jambo jipya linainuka ndani yako kinyume na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukawa na mwanzo mzuri kama mwisho wako hakuwa mzuri. Yaani Disemba yako kama hujajipanga vizuri. Kwa maana mwezi wa 12 ndio utakaoamua mwaka wako uweje. Disemba yako ndiyo itakaoamua mwaka wako. Unapoanza Januari, mwaka wako uweje. Kama umemaliza kinyonge, tarajia kuanza kinyonge. Kama umemaliza kiuzembe, tarajia kuanza kiuzembe. Umemaliza na ufahamu duni, tarajia kuanza na ufahamu duni. Huo ndio ukweli, huo ndio ukweli. Disemba ni mwezi ulio kiroho sana, ni mwezi ambao unatakiwa na wewe pia uwe kiroho. Kumbuka Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 inasema kwamba Mungu hazihakiwi, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandaye kwa roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Lakini ukipanda kwa mwili ni uharibifu, ni uharibifu. Disemba, mwezi wa 12, ni mwezi wa kuseti mipango yako kiroho. Ni mwezi wa kuseti mipango yako kiroho zaidi katika kubadili mwaka mpya unaokuja. Ni mwezi wa kupanga mikakati, ni mwezi wa kupanga maono, ni mwezi wa kusimama katika mahali patakatifu, ni mwezi wa kuingia ndani ya chumba chako cha siri, ni mwezi wa kukaa kwenye magoti, ni mwezi wa kumsikiliza Roho Mtakatifu kwa umakini sana, ni mwezi wa kutembea katika kanuni za Mungu, ni mwezi wa kumsikia Mungu anasema nini, ni mwezi wa kukaa katika uwepo wa Bwana na mpaka umeliona lile ambalo Bwana anataka wewe ulione katika mwaka unaokuja. Yes. Mwaka mpya, mwaka unaokuja ambao unaotarajia Januari, inaandaliwa na muda huu Disemba. Mwaka kesho ama mwaka unaokuja Unaanza kuandaliwa mwezi wa 12. Huu mwezi wa 12 ndio mwezi wa wewe kuandaa mwaka mpya. Usipouandaa mwaka mpya mwezi wa 12, mtu wa Mungu, mwaka wako utaamliwa na kile ulichokipanga mwezi wa 12. Yale uliyoyatendea kazi mwezi wa 12 ndiyo yanaenda kutokea mwaka mpya unaokuja. Anza kuandaa muda huu. Anza kuandaa mwaka mpya muda huu. Yamkini nazungumza na wewe ulikuwa uelewi, lakini maandalizi ni ya kwako. Bwana atakuandalia. Wajibikia maisha yako, wajibikia kiroho chako. Maisha ni jambo la rohoni na wala sio jambo la mwilini. Life is very spiritual. Hebu acha nikuonyeshe jambo moja hapa. Hebu liangalie hili jambo. Angalie hili jambo lipo kwenye Mithali. Mithali sura 16. Hii ni huduma ya maarifa na maombi, nami naitwa mwalimu na mtumishi wa Mungu Josseph Lwamwe. Sikiliza Mithali sura 16 mstari wa kwanza inasemaje? Inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Maandalio ya moyo ni ya kwako wewe, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Hapana kutarajia mambo kutokea, mambo kufanyika kwa ubora wakati hujayaandaa, hujayafanyia kazi, hujayatengenezea mazingira na njia. Hivi unafikirije, kipi kinachoweza kukutofautisha wewe na watu wengine? Mbona kama ni kazi, watu wengine pia wanafanya kazi. Kinachoweza kukutofautisha na watu wengine, maandalio ya moyo yanatoka kwako, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Kila unachokiona katika ulimwengu wa roho ambacho wengine hawakioni ndicho kinachoenda kukutofautisha wewe na wengine. Watu watofautiani kwa staili ya nguo, umevaa suti, mwingine amevaa jeans, sijui amevaa shati. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Maisha yako yawajibikie. Maandalio ya moyo ni ya kwako. Disemba hii ndiyo muda wa wewe kuanza kuseti. Wewe kuanza kuseti ratiba zako. Mwaka unaokuja, mwaka mpya unaanza kuandaa mwezi wa 12. Na ikitokea umefeli kujipanga kwenye Disemba, ikitokea umeshindwa, ikitokea umefeli, yani umeusikiliza mwili kuliko kulisikiliza neno la Bwana. Nazungumza na wewe, unajua kabisa umekuwa mzito sana mwezi huu. Neno hili ni la kwako. Neno hili ni la kwako. Ikitokea umefeli kujipanga kwenye Disemba hii kwa ajili ya mwaka mpya, ukweli ni kwamba mwaka wako unaweza kuwa mzito sana na ukajikuta unapitia vitu ambavyo hukutakiwa kuvipitia. Unapitia, yani unajitutumua kiasi kwamba huelewi what is happening. Mbona ni mwaka mpya? Kitu gani kinaendelea kwako? Kwa sababu umefeli kujipanga. Nimekujuza mapema mapema mno. Bado unayo nafasi, bado unao muda, bado unao muda na unayo nafasi. Unayo nafasi. Ukweli ni kwamba mwaka wako unaweza ukawa mzito, ukaona kwamba umedumbukizwa kwenye shimo kwa sababu umeshindwa, umefeli kujipanga. Kajikuta ni mzito sana. Mzito, yani unajitutumua katika kuzipata ahadi za Mungu kwenye maisha yako, na unaona kama vitu, yani kama umekabwa hivi. Sikiliza mtu wa Mungu, Mungu anakupenda sana. Yesu anakupenda sana. Ndiyo maana ameituma sauti hii kutoka kwenye huduma hii ya maarifa na maombi, ili kwamba uweze kupokea maarifa haya. Niweze nikukumbushe tu jambo lingine na nikuonyeshe kitu ambacho labda ulikuwa haukifahamu, kwa sababu tunafaidi kwa kile tulichokifahamu, tunafaidi kwa kile tulichokijua, na anayejua ni mfalme.
Anayejua ni mtawala, asiyejua ni mtumwa. Disemba ni lango. December is a gate. Na sio tu kwamba ni lango tu la kawaida, ni lango la mwaka mpya. Disemba ni lango, is the gate into a new year. Ni lango la mwaka mpya. Disemba haifungi mwaka tu. Sio tu kwamba inafunga mwaka tu, lakini pia Disemba mwezi wa 12 inafungua pia mwaka mpya. Ukikosea kukaa vizuri, ukikosea kutembea vizuri, ukikosea kuweka mguu wako sawa kiroho Disemba hii, yaani katika mwezi wa 12 ukikosea kukaa vizuri rohoni, ukikosea kusimama katika uwepo wa Bwana, ukikosea kuseti ratiba za kiroho na kutembea rohoni na kuseti kile kinachohitajika, yaani kusimama rohoni katika mwezi wa 12, imekula kwako. Ukikosea, yani umekula, imekula kwako, imekula kwako. Adui anatambua kuwa Disemba ni mlango wa kuingia majira mapya. Adui anaelewa, anafahamu tena kwa upana sana kwamba Disemba ni mlango wa kuingia katika majira mapya, katika msimu mpya. Na ndio maana huwa anapambana na kuhakikisha anatimiza mipango yake yote. Mipango yake yote ambayo ni mipango mitatu, na inatajwa kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wake wa 10. Kuiba, kuangamiza na kuua. Yaani anahakikisha anatimiza hiyo mipango yake mitatu yote ndani ya watu wa Mungu. Anayatimiza kwa maisha ya watu wa Mungu, ambayo wewe ndiyo unayenisikia na mimi ninayezungumza. Tunayo wajibu wa kusimama. Mipango yake ya adui haiwezi katimia, haiwezi kapata nafasi kama umesimama katika Bwana. Jisomee Yohana sura 10 mstari wa 10, utaona na lipo ahadi ambalo Yesu analizungumzia hapo. Ndio maana utasikia sana vifo vinatokea mahali hapa na hapa, kama vile vifo vinavyosababishwa na ajali mbalimbali, magonjwa na kadhalika. Mtu amejikwaa akaanguka tu tayari ameenda, sijui mtu ameumwa tu siku moja siku mbili tayari amefariki. Yaani vifo vimekuwa vingi sana. Yapo maombi kwenye madhabahu, kwenye channel yetu Josseph Lwamwe, maombi ya kinyume na roho za mauti. Na kushauri sikiliza hayo maombi kwa wakati utakaopata. Unganika kwenye ibada hiyo ya maombezi kinyume na roho za mauti, na Bwana akubariki sana. Hakikisha unakuwa mwaminifu sana kufuatilia mafundisho hapa madhabahuni, ili yakusaidie kuona namna ambavyo unaweza kuitimiza na namna ambavyo unavyoweza kuitumia Disemba yako kiroho kwa ajili ya kumiliki ahadi za Mungu kwa mwaka mpya unaokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye tutaendelea kuonyesha vitu mbalimbali vya kukusaidia kwa msaada wa Roho Mtakatifu ili kwamba tusimame na tuingie katika mwaka mpya tukiwa na uhakika wa kuzipokea ahadi za Mungu. Wewe ambaye umetusikiliza popote pale ulipo duniani na unahitaji maombezi, unahitaji ushauri wa kiroho, wasiliana nasi. Namba zetu za mawasiliano ambazo ni alama ya kujumuisha 2778 624 3718. Lakini pia kwa namba hii unaweza kuwasiliana nasi kwa kuwa partner wa huduma hii. Natamani kuachilia sadaka yako, unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba hii. Na ikitokea kwamba Unatamani kuwa kwenye magrupu yetu ambapo tunajulishana yanayoendelea, lakini pia tunakuwa na ratiba za maombi za hapa na pale, na tunakuwa na ibada ya maombi kila Jumanne, na unatamani kuwa nasi kwenye madhabahu ya maarifa na maombi kwa njia ya mtandao WhatsApp, unaweza kuwasiliana nasi kwa namba zetu hizo za mawasiliano kwa kutuma ujumbe ni unge, na Mungu akubariki sana. Na wewe ambaye umetusikia kutoka hapo YouTube, hakikisha una subscribe na unawatumia watu wengine link yetu ili kwamba na wao waendelee kupokea maarifa ya kimungu kupitia huduma ya maarifa na maombi. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Kansela na Mwalimu Josseph Lwamwe. Mungu akubariki, ninakupenda, lakini ukweli ni kwamba Mungu anakupenda zaidi. Fanya maamuzi na umuone Yesu kwenye maisha yako kwa upana sana. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa neema na rehema zako, asante kwa ufunuo na nguvu zako, asante kwa maarifa ya kimungu ambayo umetukirimia jioni ya leo. Mwanao huyu ambaye amepata nafasi ya kupokea ufunuo huu na maarifa haya ya kimungu, ukamsaidie, ukamwezeshe sawasawa na namna alivyosikia. Ni katika uweza na nguvu ya jina la Yesu. Neema yako e Bwana izidi kwa watu wako. Mkono wako wa ulinzi na wa amani uwe juu ya mwanao huyu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen, amen and amen. Wewe ambaye hujaokoka, wasiliana nasi, wakati sahihi ndio huu. Mungu akubariki. Kwa sasa, shalom.